Mnauona mti huu? Mti huu una faida nyingi sana. Kuna watu wanautumia kama fagio kufagilia maeneo ya nyumba yao kwa niaba ya kupendezesha mandhari. Lakini leo nitakupa faida nyingine ya mti huu. Kwa sisi katika masuala ya tiba tunauita mfagia njia. Mti huu una kazi nyingi na una kazi kubwa. Huu mti unaondoa nuksi na mikosi. Yaani wewe unasumbuliwa na nuksi, unasumbuliwa na mikosi, unaweza ukatoa mikosi yako, nuksi zako kupitia mti huu. Lakini pia unaweza ukaivunja kesi au kuiua kesi kwa kutumia mti huu. Unafanyaje ili kuweza kuua kesi au kuvunja kesi? Unatoaje nuksi? Unatoaje mikosi? Endelea kunifuatilia. Ni mimi Dr. Maganga. Kule TikTok napatikana kama Madema, lakini YouTube napatikana kama Madema au Dr. Maganga. Ni mtafiti au mtabibu wa tiba asili. Faida nyingi sana za mti huu, lakini pia unaweza ukaitumia kama kusafisha nyota yako, kufungua vifungo katika mwili wako. Lakini pia unaweza ukaitumia dawa hii kama kusafisha mji wako. Yani unataka kusafisha mji wako, unazongwa na mazonge, unasafisha kupitia dawa hii, ni nzuri zaidi. Lakini pia unahitaji labda kumtengeneza mume wako au kumtengeneza mke wako kupitia dawa hii, ni nzuri pia. Unachotakiwa kukifanya na kufundisha sasa, utachukua dawa hii utachimba mzizi wake katika masuala ya kutoa nuksi na mikosi. Utachukua mizizi ya mti huu, utaiponda, utachukua na chumvi ya mawe, utachukua na sukari, utaweka katika maji, utakwenda kukoga. Mikosi yote utakwenda kuitoa. Lakini pia unahitaji kusafisha katika mji wako. Chukua mizizi pamoja na majani yake, chukua na dawa inaitwa kivumbasi, changanya, nenda kasafisha kwenye mji wako. Hata kama ulikuwa unachezewa na wachawi, hutochezewa tena. Lakini unahitaji kufungua riski, chukua dawa hii na chukua na kivumbasi hivi hivi kama alivyo majani yake haya, unachukua miti yake hii, unachukua kivumbasi, unakiloweka kwenye maji. Hii ndio inatumia kama fagio kufagilia katika mji wako, inakwenda kufungua riski, inakwenda kufungua baraka katika maisha. Lakini pia kwenye mahusiano, unahitaji kumpata mtu katika mapenzi au katika mahusiano, utachukua mzizi huu mmoja, ukishauchukua mzizi uweke katika jiko, jiko lako ambalo unapikia. Kama ni mwanaume unataka, basi unaweka kwenye jiko kwa manuizi ya kumvuta mtu au kumrudisha mtu au kumfanya mtu akupende zaidi. Hii ni dawa nzuri kabisa na ni dawa kubwa, ina faida nyingi sana, nyingi sana. Lakini pia katika masuala ya chango kina mama, chango ya uzazi, dawa za nguvu ya kiume, hii inaingia mpaka kwenye nguvu za kiume, ni dawa nzuri. Nite Dr. Maganga.